Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 32. Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama yeye alishamtoa, atakosaje kukupa afya? Maana Yesu alikuja akapigwa kwa ajili yetu. Kama alishamtoa, atakosaje kukubariki kiuchumi? Akati Yesu alishafanyika kuwa maskini kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kama alikushamtoa akawa dhambi, nani atakayewahukumia adhabu? Anasema hapa, nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu, upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Dhiki haiwezi kuwepo ikatutenga na Mungu. Au ni shida? Shida haiwezi kuwepo hata ikatutenga na upendo wa Mungu. Au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au ni hatari, au ni upanga, au utasa, au nini kinaweza katutenga na upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu uliingia kwenye hiyo shida, ukatutoa kwenye hiyo shida. Upendo wa Mungu uliingia kwenye hiyo adha, ukatutoa kwenye hiyo adha. Upendo wa Mungu uliingia kwenye hayo magonjwa, ukatutoa kwenye hayo magonjwa. Uliingia kwenye huo maskini, ukatutoa kwenye huo maskini. Sasa ni nani atakayetutenga na huo upendo uliotutoa katika hayo matatizo? Ukombozi tuliopata, ninaweza nikausemea uko katika utimilifu. Mungu akubariki. Usiteseke tena, usilalamike tena, usinungunike. Hakutuwekea ugumu wa kuamini, aliweka wepesi wa kuamini, na imani huja kwa kusikia. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.